Chitab Kalenjin kokakomwa rubeiwotab President Professor Kithure Kindiki kole nyolu kikimit kalyet en emet tugul asikobit kotestai boisionik akot en kasari bo igortab Pasaka. Kotes komwa ine kole nyolu komiten chomiet en kandoik koboto biikab emet. Kong'ololi en Kalau en igortab konoret nebo nekimembayatab kot neking'oten ng'atutik noton nebo Ol Kalou David Njuguna Kiaraho, komwa Kindiki kole miten alak en biik cheyopto ng'olyotab bororiondit ak kochupto noton amun ibu toyosiek en biik. En yoton komwa Kindiki kole nyolu komong'en biikab Kenya ak kosirgen en chong'indo koik birikab kura ole kitokyingen lewenisiet neo nenyone nebo kenyitab 2027 amun niton ko oret agenge noton nebo kolewen kandoik choton chemokyingen ak koib walet en panganutik choton chebo bandab tai en emet.
Kwa nini unataka kuleta vita kama kwamba hii nafasi ambayo Mungu amekupatia ya kushikilia is life and death and is the beginning and the end? So tuweke amani vile tunaenda katika uchaguzi, and I hope the church you support me with this. Tuweke amani, tujue kuna kesho. After the election, the next day, tutabaki tukiwa ndugu na dada na tukiwa jamii. Because kwa sababu David Kiaraho alikuwa mtu ya amani na alikuwa muungwana, and we respected him when he was alive. We must respect David when he is dead. Si kwa heshima, tafadhali, kama uko na agenda, ngojea siku ingine. Huko nje iko siku ingine inakuja, tutafanya hiyo maneno huko. Ni kweli kama ama si kweli? Mnakubaliana na mimi? Do you support me? Do you agree with me? Do you agree with me? Wangapi wanasema wanakubaliana na fireman? Very good. Hiyo ndio agenda. Na sisi watu ya mlima tusiwe wakumbavu, tusiwe watu wa kufanya mambo ya ujinga ati kwa sababu ya siasa tunaanza kuvurugana. Unasikia iko harusi, unavuruga harusi ya mtu. Wewe sio unaolewa, wewe sio ndio unaoa, wewe sio nani, harusi ni ya watu wengine. Unaenda hapo unaleta kiherehere mpaka unavuruga event ya mtu.